A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa ashabihi wasallama wa ba'd. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha mengi, ametuelekeza mengi, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'ani kuna sura maarufu inaitwa Suratu At-Takathur. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhaakumut Takathur. Alhaakum, kumewashughulisheni, kumekuhangaisheni, at-takathuru, kutafuta wingi, kutaka wingi, kutaka kujikusanyia vitu, at-takathur. Meshughulishwa hivyo hata zurtumul maqabir, mpaka mje makaburini. Mwenyezi anasema hivyo, meshughulishwa hivyo, mwisho wake ni mpaka mtakapokuja makaburini ndo mtaacha kushughulishwa. Sasa akasema kalla, sivyo hivyo, yani hivyo mnavyofanya sivyo. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu anaturudisha sehemu ya sawa sawa, sivyo hivyo. Saufa taalamuna, mtakuja jua tu madhara yake na hatari yake. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo. Saufa taalamuna, mtakuja jua. Kalla, sivyo hivyo. Lau taalamuna, lau mngelijua, ilma alyaqin, kwa ujuzi wa yakini kabisa, yani kwa elimu ya sahihi ya uyaqini kabisa ya kuyakinisha jambo, mngejua hivyo, la tarauna aljahim, basi bila ya shaka mtaiona jahannam. Baada ya kuiona tena anasema thumma la taraunnaha, tena bila ya shaka mtaiona, aina alyaqin, kwa jicho la yaqini. Alafu thumma la kisha iona, thumma, kisha bila shaka mtaulizwa, yaumaidhin, siku hiyo, ani naim, juu ya neema, neema mbalimbali ambazo wanadamu tumepewa na Mwenyezi Mungu, neema za afya, neema za kuwa na mali, neema za kuwa na watoto, neema za kuwa na miguu, kuwa na macho, kuwa na yani kila kitu ambacho unachokiona mbele yako ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokiona, hakuna hata kimoja ambacho ni cha mwanadamu, vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ya mwisho, thumma la tusaluna yawmaidhin 'anin na'im, kisha bila shaka mtakujaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Aya hii siku moja, hadithi ambayo anaisimulia Muslim ndani ya kitabu chake Sahihi Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin au laila, siku moja mchana au ilikuwa usiku, ima ilikuwa mchana au usiku, alitoka nyumbani. Alipotoka akiwa kwenye kutembea huko, fa idha huwa bi Abi Bakri, ghafla akakutana na Abu Bakri ni Siddiq radhiallahu anhu na Umar al-Faruq, akakutana na masahaba wawili, Abu Bakri na Umar. Baada ya kukutana nao, faqala, akawauliza akiwaambia, ma akhrajakuma, kitu gani kimewatoa majumbani mwenu muda huu, kama ilikuwa ni mchana au ni usiku, kitu gani kimewatoa majumbani mwenu? Qala, wakasema Abu Bakri na Umar wakajibu wakasema, aljuu, njaa.
Abubakari na Umari wametoka majumbani kwa sababu ya njaa, wanaenda kutafuta wapate chochote. Aljuu ya Rasulullah, njaa ewe Mtume Mwenyezi Mungu ndio imetutoa nyumbani. Qala, akasema Mtume, wa ana walladhi nafsi biyadi la akhrajani alladhi akhrajakuma qauman quma. Na mimi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, wallahi naapa kimenitoa mimi nyumbani kilichowatoa nyinyi. Yaani hilicho kilichowatoa nyinyi majumbani mwenu, na mimi ndio kimenitoa hicho hicho. Yaani wametolewa na njaa majumbani, njaa. Mtume akawaambia simameni. Wakasimama pamoja na Mtume Abubakari na Umar, wakaendelea kutembea. Faata rajulan min al-ansar, wakaenda mpaka wakafika katika moja ya nyumba za watu wa Ansar, watu wa Madina. Walipofika, fa idha huwa laysa fi baiti, hawakumkuta mwenye nyumba. Mke wa mwenye nyumba alipowaona akasema marhaba wa ahlan, yani furaha iliyoje, fahari iliyoje kuijiwa na wageni wakubwa watatu kama hawa. Faqala laha Rasulullah, Mtume akamwambia yule mwanamke, aina fulani, yuko wapi mwenye nyumba fulani? Qalat, akasema yule mwanamke, yasta'dhibu lana min alma, ameenda kututafutia maji matamu ya kunywa, ametoka kwenda kututafutia maji. Ghafla idh jaa al-ansari, akaja yule bwana wa Ansari wa Madina. Fanadhara ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi, yule bwana akamtizama Mtume sallallahu alayhi wasallama na akawatizama wale marafiki wawili wa Mtume Abubakari na Umar. Alafu akasema alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma ahadun al-yawma akrama idhafiyan minni, hakuna leo duniani mtu ambaye ana wageni watukufu kama mimi. Amempokea mgeni Mtume, amempokea mgeni Abu Bakri, kisha mgeni mwingine Umar al-Faruq. Qala, akasema mwenye kusimulia hadithi, fantalaka, akaondoka yule bwana mwenyeji yule akaondoka. Fajaahum ghafla, akarudi bi'adfin fihi busrun wa tamrun wa rutab, akarudi akiwa na aina ya tende tatu, aina tatu za tende. Kuna tende inaitwa busru, ndio jina lake busru. Alafu na tamru, tende hizi zinazokuja huku kwetu, hizi ndio zinaitwa tamru. Wa rutabu na rutab. Rutabu ni ile ambayo imevia juu ya mti, ndio inaitwa rutab. Hizo huku kwetu haziji. Rutabu haiji huku kwetu wala busru haiji. Inakuja tamru huku kwetu.
Dodoma zipo.
Kigoma, Dodoma, ile zabibu
Dodoma zipo. Sasa zile ruka za manjano manjano.
sijui kuziona.
Oh. Dodoma
Busru inakuwa ya njano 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 tuseme. Hata ukila haina utamu sana.
kasa kasa.
Hii tende mpaka tunavoila sisi inapokuja huku inapita karibu hatua 4 au 5. Inakomaa bado ya rangi ya kijani, inaliwa, inawasaidia watu wenye sukari ya kijani. Alafu inabadilika rangi inakuwa njano, inaliwa pia, ina sukari kwa mbali na kaukakasi kidogo. Alafu inakuwa ile ya kuivia mtini, inakuwa rangi ya brown. Alafu zikishavunwa zile ndo zinawekwa, zinakauka, zinaitwa tamru, au zinasindikwa pia zinaitwa tamru. Kwetu zinakuja hizi tamru.
Huko Saudia hizi tende zinazokuja huko kwetu hazina soko kabisa, wala wasitaki.
Kama kwetu maembe.
Wao wanakula zile rutab zilizoivia juu ya mti. Basi yule bwana akawaletea tende hizo ndani ya chombo, akawaambia kulu min hadhi, kuleni. Hakuwauliza kilichowaleta nini, kawapa tu, kuleni. Faqala kulu min hadhi wa akhadha almadiya. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akachukua kitu fulani, chombo hivi, anatoka. Mtume akamwambia iyaka walhalub, usije na maziwa. Yani alimtahadharisha hivi, usije na maziwa. Lakini yeye wala hakuwa na fikra za maziwa yule bwana. Yeye fadhabaha lahum, akawachinjia mbuzi, akatayarishwa, wakala. Washakula tende zile, shamaliza, akawapa nyama ya mbuzi. Faakalu minashah, wakala nyama ya mbuzi. Wa min dhalika al'idq, na kile kilicholetwa kile tende na vinginevyo vile. Washaribu, wakanywa maji. Walipomaliza kunywa, wamekula. Falamma anshabi'u, waliposhiba, warawau, yani wakatulia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr wa Umar, kumwambia Abu Bakr na kumwambia Umar, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye mikono yangu iko, nafsi yangu iko mikononi mwake, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, la tusalunna, mtaulizwa, an naimi hadha alyawmi, neema za siku ya leo. Taulizwa yauma alqiyama, siku ya kiyama. Taulizwa hili lililotokea leo siku ya kiyama. Akawaambia akharajakum min buyutikumul ju', imewatoa majumbani mwenu njaa. Thumma lam tarji'u, kisha hamkurejea majumbani mwenu, hata aswabakum hadha an-na'im, mpaka ikawapata nyinyi hii neema hii ya kula hizi tende, ya kula hii nyama. Tenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudi kwenye jamii zetu au kwenye sisi wenyewe leo. Ni neema ngapi tunazoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wala hata siku moja hatufikirii kwamba kuna wakati tutaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu amefikiwa na wageni. Mkewe kwanza alipowaona akafurahi, na yeye mwenyewe alipowaona akafurahi. Hakuwauliza kimewatoa kitu gani, hapana, bali alianza tu kuwakirimu moja kwa moja. Sisi leo tunapata wageni wakati mwingine, na hata uwezo tunao, lakini saa nyingine tukawazuilia nje, salimiana naye huko nje, huku ndani wala asiingie. Tukijitahidi tukawaingiza, baada hatuwapi chochote, hatuwafanyii ikramu yoyote. Wageni wanaokuja majumbani mwetu, pamoja na kwamba wapo wanaokuja wana hali nzuri kwa muonekano, lakini ukweli ana jambo. Ni nadra mno mtu akaja nyumbani kwako akakwambia nina njaa. Akisema basi huyu amejitahidi mno. Lakini mara nyingi anakuja akihangaika na njaa zake, lakini anafikiria huyu bwana hawezi hata kajua tu mimi nina nini, hali yangu hii. Bali hata baadhi wakaomba, lakini wakatolewa nje. Bwana sina na anacho. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam Maisha yake sio mwaka mmoja, maisha yake hajawahi kushiba mkate wa shairi maisha yake. Yaani hata akiupata anapata kidogo. Akiupata ule mkate anaupata kidogo mno. Kwa hiyo hata akila hashibi. Ndio maisha ya Mtume yako hivyo muda wote aloishi. Hadithi nyingine ya Aisha radhiallahu anha anasema familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea imehamia Madina haijawahi kula kwa siku mara tatu, haijawahi kula kwa siku mara tatu. Yaani ni mara moja, imezidi mara mbili, muda wote Mtume aloishi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba alishindwa kuwa tajiri, sio kwamba alishindwa kumuomba Mwenyezi Mungu apewe mali, bali hadithi ya Aisha pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa navyo anavitoa vyote. Kwa hiyo kuna wakati anapata, lakini wanakuja kumuomba wanakuwa ni wengi zaidi, na kuna wakati anakosa kama hivyo alivyokosa hapa, akatoka kwenda mtaani kuzunguka apate chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo. Lakini wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema hakuna nyumba ambayo ilikuwa kimbilio la masahaba kama nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha huyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadu nas, mtu mzuri wa kutoa, yani katika watoaji wa kutoa basi Mtume alikuwa ajwadu nas, mtoaji zaidi. Tunasoma Abubakar alikuwa anatoa, Umar alikuwa anatoa, lakini walikuwa hawamshindi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiangalie alikuwa anatoa kingi, kwa kutoa kwamba amepata, kukitoa Mtume anaongoza. Wakana ajwadu ma yakunu, na alikuwa mtoaji zaidi kumi la mwisho hili ambalo tunalo. Alikuwa mtoaji zaidi kwenye kumi la mwisho pale anapojiwa na Jibril alayhi salam, ndo anatoa sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani, anamwambia Aisha, kuna mbuzi huyo hapa achinjwe au mchinjeni, alafu mtoe sadaka, mbakishe kidogo kwa ajili ya mahitaji yenu. Akachinjwa na wakatoa sadaka, wakabakisha mguu mmoja tu, mguu mmoja wa mbuzi. Mtume aliporudi sallallahu alaihi wasallam akauliza, mmefanya kama nilivyoelekeza? Akamwambia, tumefanya kama ulivyotuambia ya Rasulullah. Tumetoa nyama yote, tumebakisha mguu mmoja tu. Mtume akamwambia, mlichobakisha ni kingi kuliko mlichotoa. Yaani bado aliona hata huo mguu mmoja uliobaki ni mwingi zaidi, kwamba wanaohitaji ni wengi zaidi. Lakini hakuendelea kuwalaumu, akaishia hapo. Lakini ni fundisho alitoa kwao kwamba siku nyingine nikisema maelekezo fulani, basi jitahidini kufanya zaidi nilivyowaelekezeni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yao na masahaba yalikuwa ni hivi, maisha ambayo ni duni, maisha ya hali ya chini mno, lakini ndiyo waliokuwa wakiongoza kwa kutoa. Wakiambiwa watoe, mtu anapokosa kitu cha kutoa analia. Tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, utawaona macho yao yanalia, yani yanatoa machozi kwa kuhuzunika baada ya kukosa kitu cha kutoa. Yani amekosa kitu cha kutoa analia kwamba mimi nimekosa. Sisi tunavyo, lakini saa nyingine hatutoa, na tukitoa tunatoa kidogo sana. Michango ya Uislamu iko hivyo. Tunaogopa nini? Fakiri.
Mwenyezi Mungu anatuambia ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anawaahidi ufakiri, mkitoa mtafilisika. Na kweli tutafilisika kwa sababu hatuna imani katika utoaji wetu. Tunatoa tuna mashaka, tunatoa roho zinatuuma, tunatoa huku tunafikiria si nitapataje tena baadaye kingine kama hichi. Kwa hiyo tunabaki katika ugumu wa hali zetu. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam lau angenyanyua mikono amwambie ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, naomba unibadilishie mlima huu uwe dhahabu, ungekuwa dhahabu. Naomba uniletee vyakula vijae humu ndani, vingejaa. Mara ngapi anajua na Jibril au na akamwambia sema unachotaka. Hasemi nataka mali, hasemi si nataka nipate familia kubwa, nipate uongozi mkubwa. Anaomba msamaha tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuombea umati wake. Yaani Mtume alikuwa na uchungu na umati wake kuliko hata familia yake, kuliko hata yeye mwenyewe. Alikuwa anatukumbuka sisi zaidi kuliko kujikumbuka nafsi yake. Nachotaka kusema, hatuwezi kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam 100%, hatuwezi. Lakini angalao tujitahidi kiasi fulani, siku kama hizi za 10 la mwisho tuonyeshe mabadiliko. Isiwe tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani hapana tofauti na tulipokuwa mwezi wa Shaabani, mwezi wa Rajabu, mwezi wa Safar, kwamba tuko vile vile tulivyokuwa ndivyo tulivyo. Siwe hivyo. Tupo ndani ya 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini huwezi kuamini kama tuko mwezi wa Rabiul Awwali hakuna watu, tukiswali watu wachache, tukitoa tunatoa kidogo, kusaidiana tusaidiana kidogo, hatusaidiani kabisa. Haya sio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tusidhani kwa juhudi hizo kidogo tunazozifanya tutauepuka moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mtume aliyesamehewa madhambi yake, tunaambiwa alikuwa anatoa mno katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Tunaambiwa alikuwa akisimama muda mrefu. Tunaambiwa alikuwa akilia kwa ajili ya kuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Iweje sisi ambao tuna madhambi mengi, makosa mengi, taraji nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu tujalie ni katika ambao wanaomuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ambao wanajitahidi kuendana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam.